Msikilizaji wa Simulizi Mix Entertainment, tukiwa tunaendelea na Rabia sehemu ya 7, basi mwandishi wa simulizi yetu akiwa anaitwa Sadala JA kwenda namba 0744811653, na mimi ni msimulizi wako Elnai the Fantastic. Nilisemaje? Nilisemaje? Hapo sasa naona maji na mafuta yanajitenga. Mimi huwa siropoki bure hadi niwe na ushahidi. Kais, wewe ni shahidi? Nadia yuko hapa amesikia kila kitu. Aya, mseme sasa. Mimi mwongo? Hilo jina nimelijuaje? Huyu ni jini na tena ni wale wachafu wa kutimua haraka. Alidakia Ruti huku akimtizama Rabia ambaye machoni mwake machozi mengi yalikuwa yanamiminika tu maskini. Kais pozi lake lilimwisha. Alijitahidi kujiaminisha alichokisikia haikuwa sahihi, lakini wapi, bado jibu lile lilizunguka kwa kasi sana damuni mwake. Kauthari, unachokizungumza una uhakika nacho? Alirejea swali la kwa nini asikubali kabisa kuamini anachokisikia, kitu ambacho kiligonga kingo ya ubongo wake. Lakini penye ukweli uongo hujitenga naye mbali. Na Rabia hakutaka kujiweka mbali sana na ukweli. Alitingisha kichwa chake taratibu akipandisha juu na kushusha chini kuashiria kwamba ni kweli anachokisema. Kwa nini sasa umefanya hivi Kauthari? Kwa nini? Aliuliza Kais huku machozi mengi yakiwa yanafungua mboni za macho yake. Mume wangu, huu sio muda wa kujuana na wa kujua kwa nini tu. Mithali umekwisha mjua basi timua. Hakuna mtu hapa. Alizungumza kwa maudhi mchanganyiko na kibehi, huku akirudi na kuketi pale sofani akiacha mwamuzi abaki kwa Kais. Alafu naona kana mtu siku zote hizo unashindwa kumjua akhlaki zake. We ni ovyo kabisa. Alisema hayo Rutu huku akiwa anamtazama Nadia ambaye muda wote alikuwa mbali kimawazo, naye hakuamini kabisa kwa kile kitu alichokuwa anakisikia kutoka kwa Rabia. Sema kitu Kauthari, na kuomba sema kitu. Kila mtu aweze asikie hapa hapa. Nahisi kitu kizito kimepiga pande la nyama la moyo wangu. Sitapata afueni haraka katika hili. Sema kitu Kauthari. Eti wewe ni nani? Kais hakuzidi kuzipeleka hisia zake katika kuamini sauti ya Kauthari iliyobidi kuwa yeye ni Rabia. Bado hilo aliona kama fumbo tu, asijue ni nani walimfumbua. Unapoteza muda Kais. Umeshamjua, hayo mengine ya nini? Huyu ni mchawi ndiye kivurugo ya penzi letu. Bado unamhoji? Na nini? Unamhoji na nini? Mtimue, mfungashie virago vyake aondoke hapa. Kwanza watu watatushangaa sana wakijua tulikuwa tunafuga jini hapa ndani. Alizidi kutamka maneno ya shombo sana, lakini Rabia alikuwa kimya tu na bado asiseme lolote. Sema kitu Kauthari. Sema, acha kunyamaza. Haya unayoyajibu hapa ni wewe au shinikizo la mtu? Nataka nijue. Nani anakushinikiza kunidanganya? Niambie Kauthari. Niambie. Sauti ya juu ilitoka kwa Kais. Kauthari bado alisalia kimya tu. Mule ndani palikuwa tuli, hakuna aliyesema wala cha kufanya chochote. Mwenye hamu ilimkaribia zaidi ya hamu, na gamu akiona mwisho wa Rabia umefika. Furaha yake ilikuwa ni hiyo tu, kumuona mdada huyo akiachilia jumba hilo. Kwa dharau kubwa alimtazama Kauthari huku akimbetulia mdomo na kumwangalia pembeni. Aliona kama Kais kama anachelewa kufanya maamuzi. Haraka yeye akasimama na kwenda chumbani, chumba anacholala Kauthari na Nadia. Na kisha baada ya sekunde kadhaa alirudi na salfeti iliyosheheni pamba kali ambazo nyinginezo hakufanikiwa kuzivaa Rabia. Vitu vyako hivi hapa, chukua na uondoke zako. Na angalizo, kama utarudi tena hapa ndio utakaponijua mimi ni nani. Leo nimekustai tu.
Sijataka nikufanyie lolote. Umenielewa? Sijataka nikufanyie lolote lile. Ila siku utakayokaidi maneno yangu ninayoyasema hapa, utanichukulia poa. Yaani eti unichukulie poa ndivyo utakavyokubali. Siku hiyo utajua kisa cha mbuzi kuwa na mkia mfupi, alisema Ruti mara baada ya kutia kifurushi mbele ya Kauthari na kisha akarejea sofani na kuketi. Kauthari, mbona uko kimya sana, hautujibu? Sema kitu Kauthari. Hadi sasa umefumba macho yako, usinifumbe wala usinifute tongotongo. Niambie basi kwa mara ya mwisho, wewe ni Rabia? Naam, mimi ni Rabia. Lakini Rabia ni jina, sio jini. Rabia ni msichana mwenye ambaye amejaliwa sana upendo wala hana chuki na mtu. Duniani ukitaka kumjua mchawi wa kweli ni yule anayemchukiza mwenzie pasi na sababu. Kila mmoja kabla kuondoka, naomba anithibitishie Ruti kuwa mimi ni jini. Baada ya muda mrefu kupita akiwa kimya, hatimaye Rabia alitoa sauti yake na kusema. Alimaliza na swali na kupisha ukimya wa jibu lake kupatiwa hapo. Kais akamgeukia mkewe na kusema, nafikiri kila kitu alichokisema kipo wazi kabisa. Ni nafasi ya kuthibitisha ukweli kuwa Rabia ni jini. Amekiri kuwa Rabia ni jina lake na si jini. Tuambie wewe sasa, unayasema Rabia jini, alisema Kais. Mume wangu, umekuwaje tena? Yaani unamwamini kisa amejilizaliza tu? Eti hapo ndo unamwamini? Ha? Huyo ni jini, full stop. Ameshakiri. Yaani ni hayo mengine? Mume, sijakataa kama amekiri. Sawa, amekiri, lakini amesema yeye ni Rabia, sio jini. Hilo tuwekeane sawa. Mimi ninachokisubiri hapa ni kuniambia kuwa Rabia ama Kauthari. Kwa ambavyo tumemzoea, nithibitishie. Basi Rabia ni jini, nithibitishie. Hivi Kais, ukoje wewe? Hii ni sera ya kutaka kumtetea huyu msichana. Mimi nilijua tu hili haliwezekani. Haliwezekani kabisa nikueleze mtu aje akiri mwenyewe alafu uje na kiginge mbele yetu. Hilo hapana. Kuna namna ambavyo mnafanya nyie. Kuna namna ambavyo tunafanya eti? Jibu ni hapana. Hakuna namna, ila panapo ukweli siku zote uongo hujitenga. Siku zote maji huwa achanganyikani na mafuta. Jambo ni dogo tu, ni kututhibitishia kuwa Rabia ni jini. Ishu ya ushahidi tu, maana hapa hakuna mwenye ushahidi. Nadia, hebu mwambie huyu. Kwa kweli dada, hata mimi naungana na kaka, pamoja na kwamba mimi na Kauthar tuna tofauti zetu na tena ni binafsi tu, lakini kwa hili naomba niwe muwazi, natoa ushahidi tu. Kwa kweli ushahidi unao, haki itatendeka. Usitegemee huruma, sauti yako itakusaidia zaidi ya ushahidi, alijibu Nadia. Aha, mmeungana kunichangia sivyo? Okay, poa, mmeshinda. Mimi huo ushahidi sina, alijibu Ruti. Sasa kama hukuwa na ushahidi wowote, kwa nini ulichukua jukumu la kumtuhumu huyu binti eh? Na labda nani amekukosea hadi ufikie hatua hii? Amekukosea huyu binti eh? Mimi sina jibu, na hata nikikujibu nini ambacho utamiss na kipi ambacho utakiamini? Si umekwisha amua kumrudisha, basi iwe hivyo tu. Nami nitasema lolote, tutaishi hivyo hivyo, sitaongea. Sitarefusha mdomo wangu tena kusema na hapa. Na hutanisikia Kais. Hebu kiranga komo. Mdomo jifunze kunyamaza, alisema Ruti, kisha akanyanyuka kwa hasira na kutoka pale moja kwa moja hadi chumbani kwake. Uwe Rabia ama usiwe Rabia, mimi nachokitaka hapa hubaki hapa hapa salama tena na ukiwa na amani. Uwe jini uwe huru, sawa? Uwe ni mdogo wangu, sawa? Alirudisha macho yake kwa Rabia na kutamka maneno yaliyompa faraja binti huyo na kumfanya aachie tabasamu dogo dogo. Hapa upo nyumbani, jisikie huru kabisa. Nashukuru sana kaka, Alijibu Rabia, kisha Kais naye akatoka kuelekea chumbani kwake. Zilipita siku mbili tatu, furaha ikatawala katika familia hiyo, kama ambavyo Ruti alisema akinyamaza. Na tena alinyamaza kimya kwa kila jambo kumhusu Rabia. Yalikuwa ni majira ya saa 5 usiku nyumbani pale walikuwa wamelala, isipokuwa yeye peke yake alikuwa amejigeuza kitandani. Hapo ni mwingi wa mawazo. Hakika, yani kinachonitesa kipo ndani ya moyo wangu na tiba yake iko mbele ya mboni zangu. Je, nifumbe macho nife ningali na ikaribia tiba? Hapana, sitaweza. Hii ni fursa yangu na ndo nafasi yangu nami kutuliza moyo wangu. Ambapo amefikia Ruti, nitashindwa hata kama kujiridhisha mimi ni nani. Nitaondokaje nimwache mtu nimpendaye? Hili haliwezekani kwangu. Acha kukuche, nitajua nini cha kufanya, aliwaza Rabia, kisha akajifunika shuka gubigubi na kulala. Hata usiku uwe mrefu vipi, lazima kutakucha tu. Ndivyo ilivyo. Asubuhi hii Kais na mkewe walikuwa juu juu wakijiandaa kwenda kwenye moja ya sherehe ya miaka 5 ya ndoa ya rafiki yake Kais. Sherehe hiyo ilipangwa kufanyika usiku, lakini kutokana na ukaribu wa rafiki yake alimwamria kufika mapema sana na kumtia faraja. Ruti zilikuwa nyingi sana mno, walifikia juu juu kama tiara. We Ruti, mbona hutokei? Nakuja mume wangu. Fanya haraka, tutachelewa bwana. Nakuja, alijibu Ruti kwa mbali. Rabia alikuwa ameketi sofani akimtazama Kais, na taratibu akanyanyuka pale sofani na kumsogelea karibu Kais. Alipofika alimfungia kifungo kimoja cha juu na kumtengenezea tai vizuri, na kisha akamfutafuta ile suti yake kwa juu na kusema, kaka, naweza kupata dakika moja kuzungumza na wewe? Alihoji Rabia. Unaweza kuwa huru tu Rabia, alijibu Kais. Rabia alimshika mkono na kumvuta chemba ya nje nyuma ya mlango wa kuingia ndani. Alipitisha macho yake ya ndani kukagua yeyote atakayekuwa, lakini hakukuwa na yeyote. Alimtazama Kais na kusema, unajua kaka, nimeishi na wewe hapa kwa muda sasa. Mimi ni binti ambaye pia naishi kwa hisia sana. Wewe ni kaka yangu ndiyo, sikatai, lakini na ombi moja tu. Naomba kidogo nikubadilishie cheo moyoni mwangu. Kiukweli Kais, kabla hajatamka neno alibutuliwa na sauti ya wito wa Ruti. Kais, uko wapi Kais? Lilikuwa ni swali lililomshtua sana mno Rabia na kumfanya ashindwe kutamka neno lake. Nina haraka kweli, na tutakapopata muda mwingine utaniambia ukweli, sawa? Alijibu Kais huku akitoka eneo hilo na kumwacha Rabia akishuka na kujisiriba mgongo wake ukutani. Haitawezekana. Lazima ajue uwazi wangu, nini kinautesa moyo wangu. Alisimama Rabia na kutazama mlango kwa jazba ya kushindwa kutimia kwa jambo lake, na alitamani sana muda huo huo aingie ndani akamweleze tena, lakini alisita na kujithibiti asifanye chochote. Alihema kwa kasi mno kama jike la simba lililokuwa mawindoni na halikufanikiwa kupata liwindacho. Kifuani mwake kulipanda na kushuka. Kama kuharibu, acha niharibu tu, kwani hata nikiharibu haiharibu moyo wangu. Nahitaji furaha wa moyo wangu utulie kwake tu, hiyo ndio furaha yangu, alisema Rabia, kisha akajigamiza tena ukutani kwa mara baada ya kuwaona wawili wale wakitoka wakiwa wameshikana mikono. Moyo ulimuuma sana Rabia. Alitamani hata aingie kati aitenganishe mikono yao, lakini alimezea funda la mate tu moyoni. Furahia leo, ila jua kesho ni kilio. Alijiapiza akayatema mate kwa jazba mno, na huku macho yake makali yakifuata kwa kasi Ruti. Ruti ni kama alifanya makusudi kwa namna alivyoonekana. Kwa mara baada ya kufika Yadi aligeuka nyuma, na kabla hajafungua mlango alimtazama kwa jicho kali, na kisha akafunga mlango na kumwomba mumewe aingie. Naye akazunguka katika upande mwingine wa gari. Na kabla ya kuingia ndani ya gari alifungua geti kwanza, kisha akarudi garini na kujipakia. Utajiji mchawi wewe, alifyonza rohoni yule Ruti, kisha akaingia upande wa dereva, akatia funguo na kuiwasha gari. Na hivyo vyote viliambatana na kufunga mkanda wa gari na kisha kushusha vioo vya gari. Akatelezesha tairi zake kutoka kwenye nje ya nyumba hiyo, huku nyuma akihakikisha kuwa mlango mkubwa wa geti akiufunga. Msizani mmetoroka, niko nanyi bega kwa bega tu, aliwaza Rabia, kisha akaingia ndani haraka haraka mpaka chumbani kwake. Dada, mbona haraka haraka hivi, unai nini? Nadia alishtushwa na haraka aliyokuwa anaionyesha Rabia. Alimuuliza huku akizidi kumdadisi taratibu, lakini alikuwa anapagarua nguo zake. Na tena ukitazama katika begi lake kama kuna kitu cha muhimu anachokitafuta. Hali ile ilizidi kumfikirisha sana Nadia na kutoa macho yake, kisha akauliza tena, kuna kitu umepoteza? Aliuliza Nadia. No. Sasa nini, mbona uko hivi? Au kuna sehemu unataka kwenda? No. Kauthari, unanichanganya na kuuliza unijibu no no tu. Sawa. Sasa nielewe nini sasa? Kama labda kuna kitu unakitafuta, mimi nikusaidie. Eh? No. Basi sawa, baki na nono zako tu. Alighadhabika sana Nadia na kutoka mule ndani akiwa amefura sana kwa hasira ya majibu ya no tu. Yalimjaza hasira lukuki moyoni mwake, akajitoa na kuketi sofani akisonya mwenyewe. Uko wapi? Rabia alizidi kusagura mithili ya wadada anayewania nguo gulioni. Nguo zote zilizokuwa katika begi lake alizibwaga kitandani na kuzidisha kasi ya utafutaji. Vururu vururu ilikuwa gharika. Haraka haraka alishika nguo na kuinua na kukunja. Alionyesha na kuzitupa kando aliyoipenda. Hatimaye alipata gauni aliyokuwa anaitafuta, na tena ni kwa muda mchache tu wa dakika 3. Kilikuwa ni kigauni fulani cha pinki chenye mikanda membamba mabegani. Alikitabasamu sana alipokitazama baada ya kukipata. Lazima ujue nakupenda Kais, aliongea Rabia huku akipangua moja moja aliyoivaa na kuvaa vazi lile haraka. Akaingia bafuni na kujitazama kama amependeza. Alitabasamu na kutabasamu tena kwa furaha. Siwezi kutesa moyo wangu kijinga. Lazima ujue nakupenda Kais. Sasa nimechoka kuvumilia na maumivu ya moyo wangu. Kila leo niumie hadi lini? Sitaki, nimesema sitaki. Lazima ujue mimi nakupenda Kais. Kais, I love you. Alijiapiza huku akijitengenezea nywele zake vizuri. Akatoka mule bafuni alipoamini yuko safi. Akarudi ndani ya chumba chao na kutafuta viatu vya sori ndefu akavivaa na kutoka. He? Kupendeza huko vipi? Dada, waenda wapi? Nadia bado alitaka ajue zaidi, lakini Rabia hakutoka kumweleza mwenzie. Alimtazama kisha akajibu, ikitokea dada na kaka wamekuja hapa mapema sawa, na kabla mimi sijarudi mwambie nilitoka. Alimdanganya ili kumficha Nadia asijue ni wapi anakokwenda. Niambie kwanza unaenda wapi? Nikirudi nitakwambia ni wapi nilikuwa naenda. Sio issue kujua ukirudi, muhimu ni kujua wapi unakwenda. Kwani ni vita Nadia? Hapana, lakini hii ni faida yako unajua. Na ya dunia hii ni mingi sana, hauwezi jua mbele yako. Location utakayokuwa ni muhimu sana, hata kama taarifa zitatolewa kuwa ulikuwa sehemu fulani, itakuwa tunatambua vizuri. Ushawahi kupenda? Kwa nini? Jibu nilichokuuliza tu Nadia. Ndio. Uliwaambia unampenda kuwa unampenda ama yeye ndo alikwambia? Hakuonesha kunipenda japo mimi nilijionyesha wazi kumpenda. Ehe. Unafikiri kwa nini hakujionyesha kwa kupenda? Nafikiri kwa sababu sikumwambia. Hadithi yako imefanana na yangu. Leo napeleka ujumbe kwa mtu ninayempenda mimi, na huyu Ndiye ninayempenda, ndio maana nakwenda huko. Real? Yeah. Nimekuelewa dada. Sasa sina haja tena kujua zaidi kuhusu hilo. Najua mateso ya mtu anayependa na hasemi. Kama unayempenda ni bora zaidi kumweleza kuliko kila siku kupanga kusubiri tu. Ushaona? Ndivyo dada. Poa, kila la heri basi, ila usisahau nilivyokueleza. Usijali. Haraka haraka pasi na kupoteza muda, wakati Rabia akatoka mule ndani kwa kasi ya ajabu na kwenda huko walikokuwa wanaelekea Ruti na Kais. Lengo ni moja tu, kumwambia kuwa anampenda. Moyo ukipenda hukufanya kuwa mtumwa wa hisia. Hisia haziepukiki kwa yule mtu unempenda. Nenda kafungua hisia zako kwa huyo mtu umpendaye. Pale alipobaki Nadia alimsindikiza kwa moyo Rabia aliyetoka kwa kasi mno kama kimbunga ndani humo. Najua haitakuwa rahisi sana kusema, ila ni lazima niseme. Leo lazima. Liwezekanalo leo lisiweze kungoja kesho. Ya nini niumize tumbo kungoja kesho? Sitakubali. Alikaza mguu kupiga hatua za kasi mno. Njiani alimkatiza watu wengi walimgeukia na kumshangaa kwa namna alivyokuwa anatembea kwa kasi mno. Vile vile sori ndefu tena bila hata yeye kutetereka. Haikuwa wanawake tu, hata wanaume walishangaa uwezo mkubwa wa mwanamke huyo kwa kuwa namna alivyokuwa anatembea kwa kujiamini mno bila hata kuyumbayumba. Bobu, si muda ataanguka huyo, na viatu vyenyewe barabara yenyewe hii iliyojaa kokoto, mtasikia tu pwa. Alikuwa ni mwanamke mmoja tu mzima muuza mitumba. Kando kando ya barabara alizungumza kihoja watu na kumsapoti kwa kucheka. Rabia alisikia vyema cheko lao, lakini akageuka akatazama kisha akapotezea na kutembea zake. Alivyo mrembo sasa, itakuwa aibu. Nawe punguza vituko vyako, umecheka amegeuka, amesi kama tunamsema. Unaona sasa? Mmoja kati ya wanunuzi alidakia kuzima lile cheko ambalo bado kuna watu walikuwa wanalifikiria neno paa la mama mitumba na kuwafanya warudie kucheka tena. Jamani, kila mtu amesoma, si anajua maana ya pri mpaka maka, na ndio hayo sasa. Kwa namna ile sori ilivyokatika akikanyaga kokoto tu, utashangaa anavolicheza sebene la vumbi. Hii atakuwa kama tumbili, hakika itakuwa aibu sana. Eti si bora atembee na mwendo wa taratibu tu kwa tahadhari. Huu mwendo ikitokea akakanyaga kokoto atavunja mguu bure. So issue sana kuanguka. Kuanguka kupo tu. Hata mtu awe makini vipi, hebu fanyeni kilichowaleta bwana. Mama Mitumba alizima mada kwa mtindo ule na hakutaka liendelee jambo lingine zaidi ya uchaguzi wa nguo, kwani waliyekuwa wanamsema tayari alikwisha pita kabisa. Rabia alitembea kwa kasi mno. Rabia alitembea kwa kasi na huku akiongozwa na hisia mno. Huko nyuma alikopita aliacha watu wakichezesha tu pua na sebene zao za kucheka kwa harufu kali za marashi yaliyobaki nyuma. Na takribani nusu saa hivi alitembea akihisi atachelewa aendako. Akaangaza sehemu huku na kule kama kuna njia ya mkato. Katika tupia macho yake aliona kuna kichochoro fulani anaweza kupita hapo. Hesabu za miguu zilienda sambamba na kichwa. Kichwani alikuwa na wazo lingine tofauti ili kuokoa muda. Akashika njia hiyo ambayo haikuwa na watu wengi sana japo ilikuwa karibu na eneo la soko. Kichochoro kile kilikuwa kichafu sana, mikojo pamoja na vinyesi vilishamili. Siwezi kupotea maeneo machafu haya. Japo hapa palikuwa vizuri sana. Hapana ruti nyingi za watu. Wacha nitafute njia nyingine, aliwaza. Dada, unatafuta nini hapa? Alikuwa anawaza. Alishtuliwa na sauti nzito sana kijana mmoja hivi ambaye alionekana mwenye muonekano wa kihuni kama mpiga debe. Samani kaka, siku nyingine usije kumshika mtu usiyemjua kwa namna hiyo, alieleza kifupi Rabia, na huku akionyesha kukerwa zaidi na kitendo cha kuguswa mwili wake pasipo ridhaa. Potezea sisteri bwana, mambo madogo tu kama haya tusirefushiane mbawa. Nimekusoma tu na unahangaika hangaika tu, nikaona nije nikucheki, labda kuna kitu una find mitaa hii. Hichi kitaa cha wana sana, na mimi najuana na wana kibao, ueleza tu shida yako nini dada? Aliuliza yule mtu. Harufu iliyomtoka kinywani ilikuwa ni kikwazo puani kwa Rabia.
Muda wote yule jamaa alikuwa akiongea, basi Rabia alikuwa anapishana naye uso wake kukwepa harufu kali inayotoka kinywani mwake. Sihitaji msaada kaka, alijibu Rabia huku akimpisha na kupita pembeni ili atafute njia nyingine. Lakini yule jamaa aligeuka nyuma palipokuwa na pool table. Wakicheza wadau wakapuliza mruzi na baadhi ya watu wale wakanyanyuka na kuanza kumfuatilia Rabia. Rabia alitembea eneo hilo ambapo hakuwa na uzoefu. Hakuijua njia aliyokuwa anaifuata ni alama ya kanyago tu za watu zilizoonekana zimetapakaa chini kwa uchache mkubwa. Alitembea tu Rabia huku nyuma asijue kama kuna vidume vitatu vya shoka vinamnyemelea. Kidogo hivi kichwa chake kikaongozwa na hisia kali. Haraka haraka akageuza macho yake na kutazama upande wake wa nyuma. Aliwaona wale watatu wanamfuata nao wakavunga kufanya vitu vingine. Hapo hapo Rabia akajua kabisa kuna tatizo la mjia, na kama hajajisalimisha sehemu nyeupe kuna hatari kubwa sana ya kubakwa. Akaongeza mwendo, huku nyuma bado wale jamaa walizidi kumfuata kwa ukaribu zaidi. Wasiwasi ulizidi kumtawala mno Rabia, kwani kila hatua aliyoipiga wale vidume walimsogelea zaidi. Akaona isiwe tabu, akavua viatu na kuvishika mkononi, kisha akaanza kukimbia na kutafuta njia ya kutoka kwenye kichochoro hicho. Oya, kazeni tumuunganishe, mbona anatuacha huyu? Walikimbizana, kisha mmoja akachomoa kisu chake na kuanza kumkimbiza. Rabia alianza kupiga kelele na kuomba msaada, lakini eneo hilo alikuwa rahisi sana kusikika, kwani palikuwa na kelele nyingi sana nyuma ya ukuta mkubwa uliozungushiwa eneo hilo, ambalo ulionekana kama kulikuwa na kiwanda cha muda mrefu. Wale wauni nao walizidi kumtimua mbio hadi pale walipomfikia kwa ukaribu, mmoja akampiga mkwara, ama wengine wanaweza kusema mtama ama mjeki, mwingine akamwogesha kisu shingoni. Ole wako, pige kelele tena, kisu hiki kitazama shingoni kwako, alisema mtu huyo mwenye kovu upande wa kulia mwa jicho lake la kulia. Kisha akambana mdomo. Wale wawili hao walimnyanyua miguu na mwingine mikono, na huku mwingine akimbana mdomo na huku kisu akikiegesha shingoni kwa kutishia. Rabia alijitahidi sana kufurukuta, alijitingisha mwili huku na huku, lakini wapi, asingeliweza kujinasua mbele za watu wale walioshiba bangi mno, na tena ubongoni mwao ni vichaa wa kutupilia mbali kwa sababu ya matumizi mabaya bangi. Wale watu walimdhamiria kabisa kufanya unyama. Walimvutia ndani zaidi ya jengo moja kuukuu na kumwingiza kwenye jengo hilo ambalo kimuonekano lilikuwa halimiliki wala halitumiki kabisa. Oya, anza wewe, mmoja kati ya wale alisema, na huku akisimama mlangoni kama mlinzi na kuchungulia kama kuna mtu wa karibu anayekuja. Yule mmoja alianza kufungua zipu ya suruali yake ili afanye walichokuwa nakitaka kukifanya, na huku mmoja kati ya wao alimshika na kumbana kwa nguvu mikono. Jamani, niacheni, makosa nini? Kaa kimya, alifoka sambamba na kuachia kelbi kali mashavuni mwake Rabia. Msaada! Bado hakukoma Rabia. Alizidi kutoa sauti ya kuomba msaada, lakini hakuna mtu aliyeibuka, na wala sauti yake haikuwa na madhara sana kwa wale watu. Waliangaliana na kucheka, kisha mmoja akajibu, tunachokipanga sisi hakuna kutuzuia. Hii njia wanawake na wanaume wengi hiki kitaa wanakisanda sana, wewe umejilesi tu. Nilipokuona pale nilijua wewe ni mgeni, alafu unajiona Sister Duki no money. Mamake wala. Ngoja sasa tukuonyeshe sisi tumeshapinda kinoma. Oye, unasubiri nini mjuba? Yule jamaa alisema na kumfanya yule mwenzie alazimike kushuka chini na kuanza kupandisha nguo za Rabia ili atimize azma yake. Mara jamaa ghafla yule aliyemshika mkono Rabia alitokwa na macho. Pima sambamba na mtetemo wa mkono pamoja, aliachia mikono yake ya Rabia bila hata kupenda, huku yule mwingine alizidi kutafuta sehemu ili kufuli atoe laloku aweze azame ndichi. Ghafla alishtukia teke zito lililokuwa sehemu zake nyeti, naye Rabia akanyanyuka mwishowe yakimweka mwanga mweupe. Mnataka mnibake, si ndio? Aliuliza Rabia kwa sauti kali ya ajabu. Tusamehe, Mnataka mnibake na wauliza? Mnataka kunibaka? Sauti ya Rabia ilikuwa kali sana. Tena ilikuwa ya kujirudia rudia tu mazingira yale. Yule jamaa wa kofia alijifanya garambe. Alizidi kutetemeka na kuanguka chini huku macho yake yalizidi kutumbuka. Na kwa makubwa hata kiini chake kilionekana kusogea. Niwasamee. Niwasamee, alirudia Rabia. Yule jamaa aliyesimama mlangoni, pamoja na kwamba aligeuka kutazama mara chache, lililotokea varangati hakuwa ameliona. Alipogeuka alishtuka sana kuona wenzio wakiwa chini na mwanamke akiwa amesimama, na tena sura ya kutisha mno. Alitimka mbio na kuacha wenzie msala. Tusamee, hatujui tulitendalo. Hamjui? Ndiyo, alijibu yule jamaa huku akirudi kwa kusiriba makalio chini. Rabia aliokota kile kisu taratibu na kumsogelea yule jamaa hadi pale alipogota ukutani, kisha akashuka taratibu na kuzishika nyeti zake. Hey, hichi ndo kinachokupa jeuri? Aliuliza huku akivuta ile nyeti na kuishika kichwa chake. Tafadhali usifanye hivyo, usifanye hivyo. Alitamani atumie mikono kuzuia, lakini mikonowe ilikuwa kama imebanwa na gundi. Na tena gundi sio gundi tu, bali gundi kali haikuweza kunyanyua kabisa. Ilibaki kama mtu aliyepata koma, yani stroke. Ehe, unatamani nifanyaje na wewe kama malipo yako? Nisamehe. Unafikiri msamaha wako utafuta ile donda langu rohoni mwangu? Ha? Please, ni shetani tu alinipitia. Oh, shetani, shetani eh? Alijibu Rabia, kisha kile kisu akakigeuza na kuonyesha ishara kama anakata ile nyeti. Na badala yake hakuikata, akaiacha na kusimama, kisha kile kisu akamtupia mbele yake na kumwamuru achukue kile kisu, lakini jamaa alishindwa kunyanyua mkono wake na kusogea kuchukua kile kisu. Rabia alimtazama kwa jicho baya sana, kisha akasema, kwa kosa la ubakaji hukumu yake ni kifo. Utakufa kwa uchungu tu. Ili ujue uchungu wapitayo wa mama wengine na wanawake wanaofanyiwa ukatili kama huu wa kijinsia, sio rahisi sana kusamehe. Mpaka kusamehe wanawake wote uliowahi kuwabaka. Watafuta wanawake wote uliowahi kuwa najis kwa tupu yako. Wakikusamehe basi msamaha wa Rabia uko pamoja na wewe. Lakini kama hawajakusamehe, msamaha wa Rabia hautakuwa na wewe kamwe. Laana hii itakutafuta na itakushambulia kila uchao, aliongea Rabia. Nina watoto, nina familia jamani. Ni ibilisi tu. Ibilisi wa mtu ni mtu. Utakufa kwa mateso tu kama hutofanya kile kitu nilichokuamuru. Kupanda mchongoma, kushuka huwa ngoma, alijibu Rabia, kisha akamgeukia mwingine na kumnyoshea mkono wake. Ghafla yule jamaa ile hali ikakatika na akarudi katika hali yake ya kawaida, ingali alionekana amezuzuka. Mtakufa vifo vibaya sana kulingana na nia zenu. Nyeso wabakaji, wewe nisikilize mimi ili upate msamaha. Narudia tena, wewe nisikilize mimi ili upate msamaha wangu. Mali zote ulizoziiba za wanawake na wengine uliowabaka warudishie kila ulichokiiba, kila ulichonyang'anya, hata kama ilikuwa ni sindano. Kama vitu vyote utavirudisha kwa wahusika, Rabia atawasamehe. Endapo hutavirudisha, adhabu ya Rabia itashukia pale pale. Na tena ni mbele yenu, na mna siku tatu tu za kufanya haya, alisema Rabia, kisha akainama na kutoweka, akawaacha katika mataa. Hakuna aliamini kama amebaki salama pale. Kila mmoja alimtazama mwingine asimwamini kwa lolote lile. Njia iko wapi? Walikimbia kila mmoja na alishika njia yake. Upande wa pili, gari ya rangi nyeusi yenye mikanda ya silver aina ya Crown ilifunguliwa geti na kuingia ndani. Alishuka Ruti na mumewe, wakapokelewa na wenyeji wao ambaye ndiye rafiki Kais.
Yaliachiwa makumbato mazito sana na kisha kaongozana kuingia ndani ambapo kulikuwa kumepambwa kwa kiasi chake. Kais na mkeo, karibuni sana. Mkewe rafiki yake ambaye jina alijulikani kama Dorothy aliwakaribisha wageni wao, kisha sherehe ya utangulizi ikaanza hapo hapo, yakiwemo mapicha picha pamoja na kuchukuliwa kwa mkando wa video ama kumbukumbu za picha mgando. Basi yalikuwa akiendelea taratibu. Vinywaji vilinyweka, kuku zilikuwa kiasi mpaka bata kuona wivu. Ilikuwa ni furaha sana siku hiyo, hata upande wa David ambaye ndiye mhusika mkuu wa sherehe hiyo na hasa kupewa kampani na jamaa zake. Walipamba sherehe kuanzia kwake hapo. Waliokunywa walikunywa hata majira ya saa 2 ambapo ndio ilipopangwa sherehe rasmi, na kwanza wingi sana walikunywa. Msururu wa magari yapatayo 20 ulikatiza barabarani, huku gari zote zikiwaka rangi ya njano kwa taa zote, ama tunaweza kusema double hazard. Waliongozana hadi ukumbini, ukumbi maarufu wa sherehe maeneo hayo ulioitwa jina la Winstar. Gari zote zikapake kwa mpangilio mkubwa sana. Watangulizi wakashuka na kupita kando ya zulia jekundu lililoandaliwa. Bwana David na mkewe wakashuka na kuingia ukumbini kwa mbwembwe kubwa, na huku nyuma wapambe wake wakiwasindikiza. Japo ilikuwa ni sherehe ya kuadhimisha miaka kadhaa ya ndoa yao tu, lakini ilifanana na ilifana vilivyo. Ilipambika haswa ukianza ukumbini kwa namna ya watu walivyojiandaa. MC wa sherehe hiyo hakuwa na uchovu kabisa na hakutaka kuwachosha sana watu. Alisherehesha kwa ustadi mkubwa kwa muda wote alioshika kipaza sauti hadi mwisho alipomkabidhi kipaza Bwana David kwa ajili ya kutoa neno. Wakubwa zangu nyote shikamoni, na wadogo zangu marahaba. Wale tuliorika nao sawa, habari zenu. Watoto wazuri najua mpo humu, naweza nikasema mambo. Waislamu, asalamu alaikum. Na ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Amani ya milele iwe nanyi. David alianza kutoa salamu huku akiacha tabasamu mwanana. Ukumbi mzima uliitika salamu kwa ambavyo David alifanya bila hata kujali udini. David kabla hajafungua ukurasa wa neno lake lingine kama hotuba, Ruti macho yake yalikuwa yameanza kulegea, pengine ni kutokana na ile pombe aliyoshinda akiwa anakunywa. Kais hakuwa anatumia kilevi, hivyo basi alikuwa madhubuti kabisa kama jiwe la chuma. Na katika angaza yake macho alishtuka mno. Akasimama kitini na kuangaza kushoto kwake kule alipoona tukio la ajabu lililosisimua moyo wake vilivyo. Amejaa nini hapa? Alijiuliza, kisha akasukuma kiti na kutoka sehemu hiyo kimya kimya bila hata kumjuza mkewe. Mkewe ingaweje hakuwa amelewa sana, naye alipomwona mumewe anatoka naye akasimama na kuanza kumfuata nyuma pasi na mumewe kulitambua hilo. Kais mara baada ya kumfikia Rabia alimtupia maswali mfululizo, lakini Rabia bila kujibu maswali alimkumbatia bila aibu. Mara pap, taa kubwa ya kuzunguka ikawageukia na shangwe shangwena, ikawa na mlipuko mkubwa sana wa makofi yakasikika. Watu wote ukumbini waliinuka kwenye viti vyao na kuwageukia wawili wale bila hata aibu. Rabia alitamka, "Nakupenda Kais." Alizungumza kwa sauti kali sana Rabia, kitendo kilichomfanya hata David asielewe maana halisi ya tukio lile. What? Rutaina alisikika na kung'aka kwa ajabu mno. Basi ni kipi kitaweza kuendelea katika simulizi hii ya Rabia? Na je, wahusika walipoweza kugeuka na kutazamana ikaweje? Basi usikose sehemu ya 8 ya simulizi yetu inaitwa Rabia. Na hii ilikuwa ndo sehemu ya 7 ya story yetu ama simulizi yetu. Mwandishi ni Sadala JA na mimi ni Elnai the Fantastic Boy niliyekusimulia kwa njia ya sauti kutoka hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Asante, usikose kuendelea na hadithi yetu Rabia.